Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, katika kuangalia njia zetu mbalimbali katika kufundishana na kuelekezana ya jinsi gani ya kufanya hukumu katika kuangalia dhamira, pia katika kuangalia masuala ya ashkali na nyumba zake. Tulishawahi kuona na kutazama katika madarasa yetu jinsi gani ya kutoa dhamira kwa kutumia nyumba za autadi. Tunapoangalia nyumba za autadi huwa tunaangalia nyumba ya kwanza, tunaangalia nyumba tena ya nne, tunaangalia nyumba ya saba, tunaangalia nyumba ya 10, tunasema al-autad. Autadi tunasema nguzo. Naam, sasa hizi ndo nguzo za msingi katika ramli yako yoyote utakayopiga. Tazama nguzo zako za msingi ni zipi, ambazo katika misingi kila kitu kina misingi yake. Kwa hiyo tunapotazama misingi, maana yake tunaangalia mambo yaliyokuwa muhimu, ambayo mambo hayo yanaweza kutuongoza sisi katika kupata hukumu na shikeli mbalimbali. Sasa tutazame katika mfano wetu huu. Nguzo za msingi katika ramli hii ni Baitul Awwal, tunaona ni shikeli hii ya Hayan. Tunatazama tena nyumba yetu ya nne hii Albayadh. Tazama nyumba ya saba hiyo, tazama nyumba yetu ya 10 hii. Kwa hiyo nyumba yetu ya nne Bayadh, nyumba yetu ya saba Nasratu Dakhila, nyumba yetu ya 10 Qabadhu Dakhila.